Toka kwa Mungu, ila ndoa ina changamoto nyingi. Pata mafundisho ya ndoa naye Bishop Peter Rioba kila siku ya Jumatano saa 1:30 jioni. Facebook, TikTok, WhatsApp, YouTube andika Bishop Peter Rioba. Ukiwa na swali ya ndoa uliza utajibiwa. Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa na Bishop Peter Rioba.
Vyanzo vya kuharibu ndoa ni nini?
Sisi ni wana BSTV na hii ni somo la ndoa. Hivi nikuulize kwa maoni yako.
Yes.
Ni nini unaona kama inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ya ndoa kuvurugika, kuharibika?
Ni simu.
Simu.
Simu inaweza fanya ndoa.
Kwa nini?
Watu wafurugane kwa ndoa kwa sababu unapata mzee akiingia kwa nyumba simu ameweka silent na hataki uguze na yako, kumbe akikuja anachokora kabisa.
Mambo ni mengi. Ya kwanza ambayo inabeba uzito ni kutokuaminika.
Pale ambapo watu hawaaminiani katika ndoa.
Mimi naona chanzo cha ndoa nyingi kuharibika ni kwanza hatupati mafundisho mazuri kutoka kwa wazazi, na pili hatuweki ndoa zetu kwenye msingi wa Mungu.
Kukosa kutrustiana, then kukosa kuvumilia.
Naona kama ni lack of trust.
Alafu people don't put God first. May believe when you put God first, everything is possible.
Okay. Wengi hatuko waaminifu, mwingine ako upande mwingine, mwingine ako upande mwingine. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Jambo la pili, transparency.
Miaka.
Ile kitu huwa inaleta shida sana ni ukosaji wa pesa.
Ukosaji wa pesa.
Ya pesa. Pakikosa sasa hapo anaanza kuongana, hakuna pesa, huyu anaanza kufikiria huyu na huyu.
Ni submissive. Ni kwa sababu wake hawaheshimu waume zao.
Mimi ninaona ni kuolewa mapema, wasichana wanaolewa mapema, hawajui maana ya ndoa, wanaingia kwa ndoa na wanawachana mapema.
Tumekita kambi Nakuru County, eneo bunge la Rongai, senta ya Sobea, tukioji baadhi ya wanandoa kuhusu vyanzo vya ndoa kuharibika. Yote tisa, tunaungana naye Bishop Peter Rioba akiwa Migori County akitupatia jibu, akifundisha na vile vile akitoa ushauri kuhusu masuala ya ndoa. Basi usikose kutazama BSTV, vile vile YouTube channel yake Bishop Peter Rioba. Ukiwa na swali, maoni, unaandika kwenye comment na atakujibu. Basi tunaungana naye Bishop Peter Rioba atufundishe na kutupatia ushauri kuhusu somo la ndoa. Kwako Bishop Peter Rioba.
Mpenzi mtazamaji unayenitazama kwa mitandao, ninakukaribisha kwa kipindi ambacho tunaendelea nacho kuhusu somo la ndoa. Na nimeshukuru Mungu kwa sababu ili somo limefikia watu wengi, na wengi wamenipigia simu, wengi wametoa comments kwa mitandao wakisema askofu natusaidia. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu kipindi hiki hakipiti bure, kinasaidia wengi. Na leo bado tutakuwa tunaendelea na neno la Mungu, na kipindi hiki cha kila Jumatano kinatufikia jioni saa 1:30. Mungu akubariki sana wakati tunaambatana pamoja. Na anayekuletea kipindi hiki ni wako Askofu Peter Rioba. Na ukimaliza kusikiliza na unataka kutoa maoni, unaruhusiwa kutuma kwa Facebook yangu, kwa YouTube ama kwa TikTok, na utajibiwa kwa yale ambayo uko nayo, hata kama ni maswali. Ningeomba basi tuombe kabla ya kuanza kipindi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo tunaenda kusikia jioni ya leo na siku ya leo, ukalibariki likawe la kutufaa na likawe la kutusaidia. Utukuzwe na ushukuriwe, maana umesikia na hata hivyo umetenda. Na msikilizaji wangu naye umbariki anaposikia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo, amen. Karibu wote, karibu wote, tuambatane pamoja. Watazamaji na ndugu zangu na marafiki zangu ambao mnanifuatilia, tumeongea mambo haya ya ndoa, na unajua ni kama nilivyotangulia kusema kwamba adui shetani anachukia ndoa sana, na ninaendelea kukukumbusha pale kwamba wakati Mungu alikuwa amemuumba Adamu, shetani hakuja. Lakini wakati alimleta Hawa wakawa wawili sasa, maana yake ndoa imeanza. Shetani tunamuona akija, maana yake anachukia kitu kinaitwa ndoa sana, na ndio maana anapigana naye, anapigana na ndoa za watu wengi ili ahakikishe zimeharibika. Na kwa sababu hiyo nimekuwa nikifanya utafiti Na Bwana akanifunulia, na leo nataka tuongee neno linaloitwa kwamba, ama neno linalosema tuangalie vile vitu ambavyo vinaharibu ndoa. Nini kinachoharibu ndoa? Vyanzo vya kuharibu ndoa ni nini? Maana unakuta mtu ameoa vizuri, baada ya muda mfupi ndoa imevunjika, mara wameenda kotini, ama amefika sehemu ameoa mke mwingine, amemtelekeza huyu, labda amemsafirisha kwao. Sasa inakuwa tena ni majuto. Na unajua wakati ule walikuwa wanaoana, ulikuwa unasikia sweetie, ulikuwa unasikia baby, ulikuwa unasikia my love, my dear, peremende. Yani unashangaa kwa muda mfupi peremende imeenda wapi? Inakuwa tena ni kesi. Kwa muda mfupi sweetie imeenda wapi? Inakuwa tena ni kesi. Ile baby inaenda wapi? Unasikia sasa mtu anaanza kuita mke wake gunia, takataka, mbuzi, ng'ombe, nani aniletee hii ghasia kwa nyumba. Sasa ni nini hicho kilichosababisha mpaka wewe mwenyewe ukafika hapo na hiyo ndoa ikafikia hapo? Number one ambayo nitakuwa naizungumzia, na watu wote muwe macho na muwe attentive kulisikiliza, ni kitu kinaitwa huduma. Huduma. Na hebu tusome kwa maandiko tusikie kwanza juu ya huduma. Kuna mtu hapa alikuwa na wake wawili na vile alikuwa anatoa huduma na yeye mwenyewe ilimsaidia kukawa na amani. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 1 mstari wa 4, hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana abariki neno lake. Kuna mzee hapa alikuwa na hekima sana na alijua kusimama katika neno hili ambalo tunalizungumzia juu ya huduma. Mzee huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaenda kutoa dhabihu. Akishatoa dhabihu, yale marupurupu ambayo atarudi nayo, zile nyama ambazo atarudi nazo, alikuwa na wake wawili. Alikuwa na mke anaitwa Penina na mwingine alikuwa anaitwa Hana. Huyu Penina Mungu alikuwa amemjalia, alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na mtoto. Neno la Mungu linasema kwa sababu hiyo, huyu mzee alipokuwa anakuja kwa nyumba, yeye alikuwa anakuja na vile vitu ambavyo amekuja navyo. Ana cha kwanza anakuja anamgawia Penina, anampa Penina sehemu yake, alafu kwa sababu ana watoto tena anagawia watoto sehemu yao. Tena sasa inapofika kwa Hana alikuwa anampa mara mbili. Hebu jiulize kwa nini alikuwa anampa mara mbili? Alikuwa anampa mara mbili kwa sababu kwamba huyu hana mtoto. Sasa ile sehemu ambayo angepewa watoto wake anamuongezea, yani ili amuridhishe. Mtu wa Mungu naye nitazama, mtu wa Mungu naye nisikiliza, huduma unayoitoa kwa nyumba yako ni huduma ya namna gani? Je, kuna sehemu uko na upendeleo ama kuna sehemu haufanyi vizuri? Leo nataka tuje kwa mifano halisi, na ninataka nianze na watu wa kiume. Mifano halisi. Mtu unaoa mke wako vizuri kabisa, mtu ambao ulimlipia mahari, inapofika sasa kwa huduma kwake inakuwa ni shida. Na ndio maana wanaume wengi mkiona hata wake wamewaacha, mama mke wako amekukimbia, jiulize kama ulitoa huduma ambayo ilifaa itolewe. Kwa sababu kuna wanaume wengine tangu alete mke wake hajui kwamba mke ananunuliwa nguo. Jamani kabisa, nguo peke yake. Unakuta zile nguo alinunuliwa akija kutoka kwao ndizo amevaa akibadilisha akibadilisha. Siku moja nilikuja kukutana na mama mmoja, yani alikuwa nguo zimemchakalia, ameweka mtoto mgongoni, na ile leso alikuwa amefungia mtoto mgongoni ikawa imechanika. Sasa hayo makalio yote ya mtoto yako nje. Umewahi kuona vile viazi ambavyo vimekuwa vizuri vimenenepa mpaka vinatoka pale kwenye udongo vinakaa nje? Hivyo ndivyo huyo mtoto alikuwa amekaa. Na huyo mtoto ana baba, baba hana habari. Na unajua ni nini? Pengine mtu ataniuliza, askofu, unaposema hivyo, si huyu mama na yeye ajiongeza anunue? Kusema ukweli, mama angejiongeza anunue, lakini kuna waume wengine ambao sio rahisi Aruhusu mke wake kwamba anaenda kufanya biashara ama kujitafutia, maana anakuwa na mawazo kwamba yeye anapotoka nyumbani pengine atakuwa anaenda kwa shughuli ambazo hazifai, ama pengine ameenda kutafuta wapenzi hapo nje. Sasa hii huduma inasumbua sana, tofauti basi na kumrembesha, labda kumvalisha mavazi. Unajua sasa mtu anajidharau, labda yeye akitoka hapo nje anakuta wengine wamevalia, wamepigilia kweli, na yeye mwenyewe yuko na mabondo. Zamani kulikuwa na viatu ambavyo vilikuwa vinaitwa Joseph, ambavyo vilikuwa vinasema saa 6 utanikoma. Yaani ikifika saa 6 jua lipige, unachomeka kutoka chini, unachomeka kutoka juu. So unakuta wanawake wengi sasa alibaki na mabondo hayo ya Joseph ndio anavaa. Sasa mume yeye hana habari kwamba mke wa mtu ananunuliwa kitu. Sasa shida inakuwepo hapo. Mama anasema ngoja nitafute basi ambaye ataninunulia. Na unashtukia ni mtu alikuwa na mrembo kabisa, ama unakuta hata wengine hata kabisa hata kununua mafuta yenyewe ya mama kujipaka ni shida. Akitoka hapo nje kuta wenzake wamejipaka mafuta, wamesuka nywele, na yeye mume wake anamwambia chanua nywele ama nyoa. Sasa mwanamke anashangaa, yeye mwenyewe huyo ambaye anasema chanua nyoa, anatafuta wale ambao wamesuka, anawapenda sana. Tena akiwaangalia wanatoka mbali, anameza mate sawa na hii spika yangu ambayo imekaa hapa. Unashangaa sasa, huyu mbona kama kweli alikuwa anawapenda hao, kama kweli alikuwa anataka hao, mbona asitengeneze wa kwake? Sasa yale matumizi ya kutokumhudumia mke wake, mke wake inamsumbua mpaka mwingine anasema nilikosea kumbe kuolewa. Na ndio maana mtu namuoa mtoto wa mtu, kweli alikuwa mrembo, alikuwa anapendeza, mpe tu mwaka mmoja. Nakuta mwingine ni kukanyaga chini, alafu anaenda anapasuka machache. Mnaelewa machache? Machache yale akisha pasuka sasa akitembea kila mtu anaelewa Sofia ndio amepita hapa, maana yanaandika chini, yanamchora, kila mtu anaelewa mguu wake kwamba yeye ndio amepita hapo. Na alitoka kweli akiwa binti, yani binti ambayo ulikuwa ukimwangalia hapa kunasema kama walizaliwa huyu naye alizaliwa. Sasa kwa sababu ya huduma anakula kikorokoshi hapo nyumbani. Mpenda, hebu hata wewe jiulize. Na unajua yeye na unajua sasa watu wanatembea, akitoka hapo nje anaanza kucheki wenzake, wengine hata ni majirani. Na sana sana sasa wale ambao hata tunakaa kwenye landi, unakuta mtu unaishi kwenye landi na wenzako wako pale. Sasa ngoja tuje sasa kwa upande hata wa mapishi. Unakuta za ile sasa wewe huna habari, hata ndagaa huji nayo jioni, wewe unakuja tu mikono mitupu, na jirani hapo yeye mwenye anatunza mke wake amekuja na samaki. Na kuna wanawake walio na madharau sasa ambao wanataka kufanya wengine wachanganyikiwe. Anakuja anatoa na anapikia nje, sio ndani ya nyumba, anapikia nje. Sasa harufu landi nzima inakuwa ni harufu ya samaki. Inakuwa ni harufu ya samaki. Na yeye anajua ndani ya nyumba yake ni sukuma ambaye haina mafuta. Sasa mdada wa watu anaanza kujiuliza, hivi huyu ni mume yuko naye na mimi ni nini niko nacho kwa nyumba? Na tena akicheki wa kwake, wakati mwingine hata anakuta wa kwake ndio ana miaka midogo. Na hao vijana jana, hata wengine hao ambao mnafanya bodaboda hapa, umepiga bodaboda hapo 400 zote umeacha kwa hoteli, sasa umeenda kwa nyumba mikono mitupu, hauna chochote. Sasa mama anakukasirikia, alafu anakuwa na maombi ndani ya moyo ya kusema, Mungu, si unitoe kwa hii ndoa. Ndio maana unasikia mtu anasema aliamka asubuhi akafunga virago vyake akaenda kwa sababu ya huduma. Huduma imekosekana, na sasa huyu akaamua ngoja niende. Wakati mwingine sasa, mwingine najua hapo sasa watu wa kike ninaona mkishangilia mnasema hapo hapo bishop, lakini ngoja nije kwenu pia, na ninyi pia huduma pia na ninyi mnasumbua sana hao wanaume. Yaani unakuta mtu ulioa na mwanamke amekuja amekuwa shida kwa nyumba. Yaani unakuta muda ambayo mzee huyu angefaa hata ale, Mtu ametoka kwenye kazi anakuja amechoka, anahitaji kula kitu, anakuta hamna chochote kwa nyumba, hamna, Na mboga alinunua. Kuna ndugu mmoja ambaye alinunua mboga Sasa mke wake alikuwa mshamba wa mwisho. Nataka niwafundishe hata wale mlio washamba mtoke kwa ushamba. Maana hivi ndivyo vitu vidogo vidogo lakini vinaharibu na vinabomoa ndoa za watu kweli. Sasa huyu ndugu alitoka kazini akaja tu akiwa na shopping nzuri sana, amenunua nyama hapo, mkate uko ndani. Sasa yani mpaka hata umbwa zimezidi wanawake wengi akili. Unajua umbwa inamlaki mtu. Tena inamlaki, kimrukia, kimsalimia. Hata mimi niko na umbwa pale nyumbani inaitwa Max. Mpaka nimeifundisha hata inajua kusalimia. Ukija tu sema greet me, inaleta mguu inakusalimia. Sasa umbwa ikajua mzee naye hupokelewa, hukaribishwa. Ikifika tu inaanza inamkaribisha, inamrukia, inamrukia, na mama amekaa kwa varanda. Anaendelea, anaendelea kuchati kwa simu. Hana habari, hana habari. Mzee akakasirika, si akachukua ile shopping akarushia umbwa. Kwa sababu hakuna mtu wa kumpokea. Huduma hata ya kupokelewa imekosekana. Aya, njoo sasa kwa mambo hata ya kufulia mtu nguo. Wewe mpendwa kabisa, unajua kabisa mume wako anahangaika. Wengine sasa unajua hata kama washing machines zimekuja, hizi za laundry, haimaanishi tutafua kila kitu wapendwa. Hii mambo ya mwanaume, unajua wanaume wengine sana sana hao vijana ambao hata wanafanya hii kazi ya kufanya bodaboda, kuna wengi ambao kabisa hata akibeba mteja, mteja anamwambia tafadhali nishushe. Ni nini? Kuna kitu kinanuka juu yako. Kumbe ni nini? Amemaliza wiki nzima jacket ni kuchukua anavalia, kesho hivyo hivyo haifuliwi, anakuja. Wewe unataka shopping kutoka kwa huyo mwanaume, lakini kumfulia nguo peke yake imekuwa shida. Imekuwa shida kabisa, inakuwa ni mateso mpaka hata watu wanasema jamani, si hata angekuwa anafulia watoto. Kuna wakati shule moja walimu walikuwa na complain, mama analeta watoto wananuka samaki. Na ngoja nikuambie, kuna watu wengine ambao ni wachafu, wachafu ambao hata wanakuwa kero. Unajua hata ukitaka kujua hata hivi vitu, ngoja mwanadada aingie hata na mtoto msafi kwenye gari, utaona kila mtu anasema hebu nikushikie, hebu nikusaidie, hebu mlete hapa. Lakini kama ana harufu, unasikia hata mwenye mmekaa naye, sogeza mtoto huko dada, sogeza, sogeza huko. Ni nini? Kwani kiti kimepungua? Si usogeze huko ama muweke huko karibu na dirisha asije akalitapikie. Kumbe ni harufu. Sasa hiyo huduma yenyewe hata kutoka ndani ya nyumba mnaibisha hata waume zenu. Na unakuta ni msichana ambaye ameolewa na huyu ndio mtoto wa kwanza, lakini huduma imekuwa shida. Imekuwa shida. Aje apike ni shida. Huduma ambayo tunaitoa, huduma mpaka hata ya kazi. Mpendwa, hata wakati mwenzako anafanya kazi, msaidie. Na hii kazi nyingine ndogo ndogo ukazifanye. Kuna hata huduma hii, hata unaachiwa, wakati mwingine umeachiwa hata biashara, mwanaume amekuachia. Unakuta wengine badala afanye hicho ambacho ameachiwa, anaenda kupiga moshene kwa jirani. Hey, ilikuwa, hey, ikawa, hey, ikawa. Na biashara wanateja tu wanakuja, wanarudia tu kwa mlango, wanarudia tu kwa mlango. Huyu yuko wapi? Hayuko. Na kumbe yuko kwa saruni jirani hapo. Amefungulia sasa story mpaka watu wamemuita Radio Free Africa. Ukiona umeitwa kwa nyumba Free Africa, ujue umekuwa kikorogosi na mwanaume wako ni vile tu sasa anavumilia. Sasa mwingine anafika sehemu anasema, anaambia hata marafiki wake, anaenda wanakaa kwa kikao. Unajua huwa wanakaa wanaulizana. Hivi nasema hivi, sasa anajifanya ni kama sio yeye. Sasa anauliza hivi, kweli ninyi waume ukiwa na biashara ni nani anafaa kusaidia? Sasa wale ambao maana ameenda kwa wafanya biashara wenzake wanamwambia si mke wako. Sasa anajiuliza, mimi niko naye pale, shida. Wateja wanakuja wanarudi, mke anapiga story, na unajua anakuja anaambiwa na majirani, mke wako hakai kwa biashara. Sasa anashangaa, sasa huyu nimleta nisaidie nini? Ndio unasikia anasema kwa sababu huyu hayuko tayari kunipa huduma aende, ama anasema ninaongeza mwingine, ama kwa sababu alikuwa hampiki kwa muda. Unasikia jioni anakuja mwanaume anakuja na msichana hapa, anamwambia tu mke wake, hebu salimia mwenzako huyu. Mwenzangu yupi? Huyu msalimie. Huyu ni mwenzangu kuanzia lini? Niliona umeshindikana kwa nyumba. Kuanzia leo mko wake wawili hapa.
Sasa ndio unaanza kufura kama ngano ambayo imewekewa baking board imepita kiasi. Unafura kwa nyumba, nitajinyonga, nitarudi kwetu. Mwanaume anasema hata umechelewa, ungekuwa hata uko stage, kama ni nauli unataka nitakupea, na anakusafirisha, na kweli unaenda, na kweli anakuja huyo ambaye amekuja, anastawisha mwanaume, mwanaume anapendeza, watu wanaanza kuambia, unaona tangu alete Margaret, ona vile mjamaa hata amebadilika. Mjamaa hata hakuwa na kitambi, unaanza kuona kakitambi kakianza kutokelezea, maana anakula kwa muda, tena anapikiwa. Na unajua sisi wanaume kitu kidogo tu tunahitaji hapa pakae sawa, lakini kwa sababu hutaki kufanya pakae sawa, ndio maana wengine wanaenda kwa hoteli. Tena unakuta hata hizi hoteli za leo tena nazo pia zina challenge, maana kuna hoteli ambayo utaambiwa toa order na mtu ana njaa. Na unajua wanaume wana tumbo ambalo linahisi njaa haraka sana kuliko hata wanawake. Sasa hiyo inamsumbua. Jamani, ngoja nifikie hapo kwa leo. Kwa neno hili huduma, nitakuwa tunaangalia huduma ina mambo mengi sana, lakini nimeguza sehemu ya wanaume vile na ninyi hamtoi huduma, na mimi pia nimeguza sehemu pia ya wanawake vile hawatoi huduma. Ndio unakuta ndoa imevunjika, wengine hata kwa mwezi mmoja, ama wengine kwa mwaka mmoja, ama wengine baada ya miaka miwili. Maana alikuwa anatoa muda aone, labda ni mama alikuwa anatoa muda aone kama huyu mwanaume atabadilika, lakini akakuta habadilika, akaamua kuondoka. Ama mwingine kama ni mwanaume akatoa muda, mwanamke habadilike, kaamua kumwacha na kuleta mwingine. So ninamalizia kwa kusemaje? Muone huyu mzee Elkana. Elkana alipokuwa anakuja akajua hapa usawa lazima utumike. Anakuja anatoa share kwa watoto wa Penina, anatoa share kwa Penina. Lakini anapoenda kwa Hana, hata kama Hana hana mtoto, anatoa share ya kwanza kwa Hana, arudi anamuongezea yenye angepea watoto wa Hana ili Hana aridhike. Na unajua ni nini ndio ilifanya Hana hakutoka kwa hiyo ndoa, ijapo alikuwa na shida, ijapo Penina, maana ukisoma kwenda chini, ijapo Penina alimchokoza na kumsikitisha, Hana hakutoka kwa hiyo ndoa. Kwa sababu gani? Huduma alikuwa anapokea kama vile Penina anapokea. So toeni huduma, ndoa zenu zitakuwa vizuri. Nafikiri nimekushauri na neno la Mungu pia limetushauri, na tumeona mfano mzuri sana kutoka kwa huyu mzee anayeitwa Elkana. Nafikiri watu wa kiume na watu wa kike pia tumejifunza hapo usawa katika huduma. Basi nasema la mwisho ni kwamba wale ambao mnatuma maoni yenu, hata kuanzia hapo mwanzo wakati tulianza kipindi, nimekuwa nikijibu swali baada ya swali. Na usiwe na swali ukaogopa, maana mara nyingi hata maswali ambayo mnatuma sisi ama mimi kama askofu siwezi nikasema fulani amesema hivi. Ninakujibu tu na inakuwa ni siri yangu, hata kama ilikuwa ni neno fiche inabaki ni siri yangu. Hatuongei watu, hatutaji watu, tuko hapa kusaidiana. Hakuna mtu mkamilifu, mtu wa Mungu. Wote hapa ni kusaidiana. Tuna mapungufu, wengine hata mapungufu hayo ilikuwa ni kutokuelewa, lakini sasa naamini umeelewa, huduma utatoa. Najua kuna wanaume sasa wale mliokuwa mnaenda na magazeti nyumbani hata mnaenda kuona watoto wenu na magazeti shuleni, na wamama wao wakienda wamebeba msosi. Ndio maana watoto walikuwa na wachukia. Mtoto anaanza kukuchukia right akiwa primary, kwa sababu ulienda kumuona, ulienda na gazeti. Lakini mimi wakati nilikuwa naenda, mtoto wangu wa kike alikuwa anasoma hapa Taranganya, alikuwa anaambia mama, mimi half term mami usije kuniona, dadi aje. Kwa sababu alikuwa anajua nikienda ninamwachia sio chini ya 2000. Sasa mtoto anajihisi kweli ana baba, lakini umeenda na gazeti ndio unaanza kusema sijui chama gani chafanya uchaguzi. Hiyo ndio umepelekea mtoto na yuko shuleni, huduma hakuna. Pole sana. So namalizia hapo kwa kusema tumeni maoni yenu, tutaongea. Namba yangu ya simu iko hapo. Wale ambao mnataka tuongee tutaongea. Wale ambao mnataka kunipigia simu, hata unaweza ukaingia kwa inbox ukaniandikia tukaongea. Namba yangu iko wazi. Utanipata kwa YouTube, unaandika tu Bishop Peter Rioba, alafu inapata Facebook hivyo, TikTok hivyo, Bishop Peter Rioba, unapata hapo mafundisho hayo yako hapo. Na mkumbuke ni kila Jumatano jioni saa 1:30. Mungu awabariki sana. Tuombe na wale wote ambao hata wakati mwingine mumeumia katika ndoa. Ninasikia niombe na watu ambao wameumia katika ndoa. Leo Mungu aponye ndoa zenu, Mungu aponye waume zenu, Mungu aponye wake zenu, ili mkae kwa amani. Hiyo ndoa isivunjike ndugu yangu, ili hiyo ndoa idumu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, naombea ndoa hii ya mpendwa huyu, naombea ndoa hii ambayo ilikuwa imefika sehemu imefurugwa, ambayo ilikuwa imefika sehemu imefarakana, ambayo ilikuwa imefika sehemu inataka ikatike. Wengine hata ninavyoongea wako kwao, walifukuzwa kwa sababu ya vitu kama hivi ambavyo nimetaja. Mungu wa mbinguni, wakati wanarudiana, wakati wanaenda kukaa pamoja, hebu huduma iwepo, hebu wote waelewane na Mungu wa mbinguni, kuanzia leo mabadiliko yawepo. Asante Kristo kwa sababu umesikia. Jina lako la pekee lishukuriwe na litukuzwe kwa sababu umesikia. Asante kwa kuponya ndoa hii. Watu wengi Bwana watashukuru kwa sababu umewarejesha. Kwa jina la Yesu ninaomba hivyo, amen. Barikiwa sana na Bwana. Ni wako Bishop Peter Rioba. Amen.